Hii hapa ni video mpya kabisa, na video hii inamuonesha mtoto wa Tanasha Donna anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior akiwa ofisini kwa baba yake Diamond Platnumz. Hapa ni Wasafi Headquarters, na kuna vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz amesikika kwenye hii video akiwa anaongea na anamwambia mtoto wake huyu wa Tanasha Donna. Unajua sasa hivi watu wengi sana wanafurahia ule ukaribu ambao upo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Naseeb Junior. Ni muda mrefu sana hatujaona wawili hawa wakikaa kwa muda mrefu. Unajua mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka huu 2023, na hata hivyo alipokuja Nasibu mwezi wa 4 hapa hakukaa muda mrefu sana, baadaye akaondoka na akaelekea moja kwa moja Kenya. Sasa hivi amekaa zaidi ya wiki mbili, na watu wanasema kweli sasa hivi Diamond Platnumz ameamua kutulia vizuri kabisa na mtoto wake. Unajua watu wengi walikuwa wanamsihi sana kwamba Diamond Platnumz, watoto wako itabidi wapate malezi mazuri kabisa kutoka kwako, kwa sababu mara nyingi sana Diamond Platnumz ni mtu ambaye anasafiri, anaenda huku anaenda huku, hivyo anakuwa hatulii na kupata muda kuenjoy na familia yake. Lakini this time Diamond Platnumz yuko Tanzania hapa na ameshakaa na mtoto wa Tanasha Donna zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, na watu wengi wanasema hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Sasa kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amesikika akiongea kwenye hii video, inamuonesha Naseeb Junior akiwa anachezea simu hapa ofisini kwa Diamond Platnumz, na hapa kama Diamond Platnumz anamwambia mtoto wake kwamba hii ni ofisi yako bwana. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz ni kama anamrithisha mtoto wake mali mapema kabisa kwamba hii ni ofisi yake. Hili ni jambo zuri sana, na watu wengi wanasema kwamba sasa hivi kwa ukaribu ambao upo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Naseeb Junior, watu wanatamani sana kuona kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wamekaa chini na kurudiana. Hilo ndio jambo ambalo sasa hivi watu wengi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wanatamani sana kuona kwamba sasa hivi Tanasha amerudi Tanzania na ameshaanza kuishi nyumbani kwa Diamond Platnumz kama mume pamoja na mke. Hilo ndio jambo ambalo hata mimi pia of course natamania sana kuona kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anatulia. Unajua sasa hivi kiumri, umri wa Diamond Platnumz ni kama miaka 33, 34, na watu wengi wanatamani sana sasa hivi Diamond Platnumz aweze akasettle na mwanamke mmoja, na huyu mwanamke asilimia kubwa ya comments mbalimbali ambazo nimekutana nazo Instagram wamemchagua Tanasha Donna kwa sababu kwanza kabisa Diamond na Tanasha tayari wana mtoto, na mtoto wa Diamond na Tanasha ni kati ya watoto ambao Diamond Platnumz amelandisha kweli kweli, yani ametoa photocopy kabisa. Hivyo watu wengi wanasema hapa mwanamke bora kabisa na mwanamke ambaye anamstahili Diamond Platnumz basi ni Tanasha Donna. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa, lakini leo hii haya maneno ya msanii Diamond Platnumz kumkabidhi mtoto wake ofisi na kumwambia kwamba hii ni ofisi yako ni jambo ambalo limefurahisha watu wengi sana. Hatimaye sasa hivi Diamond Platnumz ni kama anarudisha ile furaha kwa Tanasha Donna. Unajua kuna muda ulifika Tanasha Donna alikuwa ni kama ameshaanza kupoteza ule upendo aliokuwa nao kwa Diamond Platnumz, lakini kwa namna ambavyo Tanasha sasa hivi anashuhudia mapenzi ambayo Diamond Platnumz anamuonyesha mtoto wake na vitu kama hivyo, watu wanasema hapa Tanasha na yeye anaweza akarudi taratibu kabisa kwa Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo tunasubiri kwa hamu sana. Basi hapo chini utaniandikia comment yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Watu wengi wanatamani sana wawili hawa waweze kurudiana kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendana kwanza kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini pia watu wengi wanafurahia mtoto huyu aweze kupata malezi ya pande zote mbili, upande wa Tanasha Donna pamoja na upande wa Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana tunatamania. Hapo chini niambie wewe unawish kwamba msanii Diamond Platnumz aweze kurudiana na mwanamke gani ambao tayari amedate nao. Nikushukuru sana rafiki yangu, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kupata habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana.